Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
I'm going to present one of my son here,
Nakwenda kumwasilisha mwanangu mmoja.
Manju. He got healing through his daughter.
Amepokea uponyaji kupitia binti yake.
I prayed for his daughter,
Nilimwombea binti yake
and he was in ICU in Mwanza,
na alikuwa kwenye chumba kile cha ICU kule Mwanza
and he get delivered in there.
na akafunguliwa huko.
Welcome, Manju.
Karibu hapa Manju.
Welcome, Manju. So he can share with you a great testimony.
Kwa anaweza kukushirikisha ushuhuda mkubwa.
He was about to die,
Alikuwa karibu na kufa,
but he sent his daughter, go tell Prophet Sanga to pray for me.
lakini akamtuma binti yake, nenda kamwambia Nabii Sanga aniombee.
Now he's alive.
Sasa anaishi.
He's alive. Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
You're welcome. And yes, you're welcome, my daughter. Even you come.
Karibu hapa binti yangu atapita.
Shalom kanisa. Amen. Ndugu zangu, mimi naitwa Manju Msita. Kikazi mimi ni mbunifu wa mavazi wa miaka mingi kidogo. Nilikuwepo kwenye hili kanisa kwa muda fulani. Bahati mbaya niliondoka lakini bila kuaga. Naomba unisamehe baba yangu kiroho.
I love you.
Love you too.
Kanisa tumpigie Yesu makofi. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Glory to Jesus. Thank you Lord.
Kufika kwangu kwenye kanisa hili ni baada ya shemeji yangu mmoja kunipigia simu akaniambia kwamba nimepata sehemu ya uhakika, hebu njoo. Maana tulikuwa wote kwenye kanisa moja huko Ubungo huko. Nikaja hapa. Siku ya kwanza nikawa impressed. Nikasema, oh my God, this is a man of God. Nikakuta kwenye kanisa hili kuna vitu tofauti kabisa ambavyo sijaona. Kwa sababu nimepita makanisa mengi mengi, najua nimekutana na maprophets na maaskofu na mapadri, lakini hapa nimekuta kitu cha ajabu kabisa. Nimekuta kanisa ambalo pesa sio kitu cha mbele mbele. Alafu neno sasa, neno ndio lilinivutia zaidi. Neno linalotoka sijawahi kusikia sehemu nyingine. Yaani unasikia neno linakuingia mpaka moyoni. Unasema, oh my God, this is a bless. Sasa hata nilipokuja kuondoka hapo kwenda Mwanza, roho iliniuma sana. Nikasema sasa mimi tena kusali wapi tena? Nimetoka kwenye kanisa hili nitasali wapi? Nimefika Mwanza nilipata shida. Nilikaa muda mrefu bila kwenda kanisani, kusema kweli. Kuna msemo wa Kiswahili ambao mimi nilikuwa siutilii maanani. Aidha nilikuwa siuelewi sawa sawa. Waswahili wanakuambia hujafa hujaumbika. Hujafa hujaumbika. Mimi niliondoka hapa na miguu miwili. Nimerudi na mguu mmoja na robo tatu sijui nusu. Nilienda Mwanza nikasema, hebu ngoja nikabadilishe hali ya hewa. Nikaangalie kama anaweza nikapata ni kule fursa. Kwa sababu ninajiamini katika kazi yangu. Nikasema nikikaa kule baada ya muda fulani naweza nikawa designer mkubwa pale. Kama nimeweza kuwa Dar es Salaam, kwa Mwanza kwa nini nishindwe? Nikaenda kule, nikaanza business. Nikanunua vyarahani kwa sababu vingine vyote niliviacha hapa. Nikaanza business. Sasa mimi mwaka 2010 Oktoba nilifanya testing ya kisukari. Nikakuta na tatizo la kisukari 2010. Sasa kule Mwanza of course nimekutana na changamoto nyingi sana za maisha, nyingi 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 sana sana. Vikwazo vingi, nimepambana na shetani sana. Siku moja kule Mwanza usiku nimelala. Nimelalia ubavu wa kulia. Nikilalia ubavu wa kulia, that means mguu wangu wa kushoto ndio unakuwa juu.
Sasa kwenye maono ninaona kuna watu wawili wako miguuni, wanawake wamevaa nyeusi, imekata hapa, wamesimama huko miguuni. Lakini sio kama naota, hapana, ninaona. Sasa nitasema nataka niinuke, nashindwa. Alafu yule aliyokuwa mbele yule akainama, yaani kama anainama anataka kufanya kitu kwenye mguu. Nikautoa mguu, baadaye nikaurudisha. And I think that was a big mistake. Alafu nikalala. Baada ya siku kama 10 hivi nikasikia maumivu makali sana kwenye kisigino cha mguu wa kushoto. Sasa namba alikuwa anapenda sana kufanya mazoezi. Nikasema no, hii nitaondoka kwa jogging tu. Kwa hiyo nikafanya jogging, ile hali ikapotea kabisa. Baada ya wiki 2 nimelala huku upande wa kushoto wa kitanda, nikaona kuna watu wawili wamejifunika funika hivi kama makanga hivi, alafu ngozi zao ngozi zina rangi ya kijivu, and then wana vipua vimechongoka hivi kama vampire hivi. Hii ni true story, na naomba baada ya kumaliza historia mkienda majumbani muitafakari kwa kina, kwa sababu shetani, Satan is a big liar. Sasa hao wakawa wamekenoa meno, wamekenoa meno, alafu meno yao yamekuwa kama vile simba au paka au chui. Yaani kuna vijino viwili vimechongoka, vimetokeza hivi, vimechongoka. Alafu wanafanya mikono yao hivi, wanifanyia hivi kama wananing'onga hivi. Nikasema hawa, nikaamka, nikakemea, wakapotea. Baada ya siku chache nikawa nasikia tena maumivu huko kwenye kisigino. Sasa nataka niangalie ni nini, siwezi kwa sababu nashindwa kuinama, siwezi kuona. Nikamwambia mtu anipigie picha. Alipopiga picha ni kama nimechanjwa hivi na wembe, pametoa kidonda chekundu, yaani unaona nyama ndani. Kile kidonda kikatengeneza tena kama kiduara hivi round. Sasa ile duara ikawa inaongezeka kila siku, alafu inachimba kwa ndani, inachimba. Kwa hiyo ikawa inachimba huko kwenye nyayo huko, inachimba ndani. Ndugu wangu akanipeleka kwenye hospitali ya rafiki yake. Yule dokta aliponiangalia akasema, no, this is serious. Mguu utaharibika huu. Inabidi ukatwe. Na kama kukata inabidi ukatwe haraka sana, kwa sababu mkichelewa utakatwa juu ya goti, lakini mkiwahi utakatwa chini ya goti. Nikamwambia daktari, hebu kateni. Kwa ile stage iliyokuwa amefikia, nikamwambia kateni. Sasa huyu daktari ambaye aliniambia hivyo, hospitali yake ni ndogo ndogo bado, akanirifaa kwa hospitali kubwa inaitwa Kamanga, ambayo ni referral hospital. Nilipokwenda kule, daktari yule ambaye anakata, bingwa wa mifupa, akajaribu kunipa ushauri na saa. Akaniambia usiwe na wasiwasi nini, mimi nitakata hapo bila kutoka damu. Nikamwambia okay fine. Sasa siku nimeingizwa theater ili nikate mguu, nikapata kitu kinaitwa degedege, convulsion. Nikaanza kuweweseka. Ndugu zangu wakawa na kazi sasa ya kunishikilia mdomo ili nisijing'ate, kwa sababu meno yanakaza. Wakawa na wasiwasi kwamba pengine naweza nikang'ata ulimi. Ndugu zangu wakasema hebu mtoeni, labda ni ile kihoro kile cha kukatwa mguu. Wakanitoa, lakini baadaye wakanirudisha kwa sababu ilishapangwa. Nikakatwa mguu bila mimi kujua. Nimekuja kujua maybe after 2 weeks. Tena namuuliza ndugu yangu, vidole vyangu viko wapi? Ananiambia, Beba mkubwa vidole hamna hapo. Ndio nikarealize kwamba nimekatwa mguu. Wakanitoa nikapelekwa ICU. ICU nimekaa siku 11. Sijui chochote kinachoendelea. Mpaka mke wangu anakuja, mimi sielewi lolote. Sasa kule ICU nikaja nikapata tena pneumonia kwa sababu ya baridi theater kule. Alafu ikaenda tena nikapata kwikwi. Kwikwi wiki 2 mfululizo, mchana na usiku. Yaani mpaka ndugu zangu walichanganyikiwa. Sasa baada ya wiki 2, maana hata mimi nilikuwa nasema hii kwikwi namna gani hii? Sijui kama ndio safari yangu ya mwisho. Siku moja usiku nikapata wazo. Nafikiri niliongozwa na Roho Mtakatifu. Sio nafikiri, ndio ilikuwa hivyo. Nikamwambia nitieni wale madaktari. Kwa sababu pale madaktari wako vijana wadogo wadogo tu wengi ambao wanasoma na kufanya kazi. Walikuwa wanajitahidi sana kuondoa ile kwikwi. Na mimi nilikuwa nawaona. Nikamwambia waiteni wale wawili. Walipokuja nikamwambia sikilizeni, nyinyi mnajitahidi, ni madaktari wazuri sana na mnajitahidi sana, lakini hamumshirikishi Mungu. Sasa hebu tuombe. Kulikuwa na mke wa mdogo wangu, yeye mtu wa maombi sana. Nikamwambia ongoza sala. Basi kafanya sala pale. Toka siku ile mpaka leo ile kwikwi ikapotea. Mungu yupo na anatenda. Unajua, kwa sababu hatumuoni, wengi wetu tunaona kama utani utani, lakini Mungu yupo. Kusema kweli, mimi hiyo imeniongezea sana imani. Yale mapito niliyopitia yameniongezea sana imani. Kwa sababu nimegundua kwamba Mungu ni kweli yupo na ananipenda, sio utani. Kwa sababu shetani alitaka kunivuna, Mungu akakataa, akakataa kabisa. Alafu kwa sababu ya kulala muda mrefu kwa hospitali kitandani, nikapata kitu inaitwa bed sore, yaani vidonda mgongoni kwenye makalio. Hivyo vidonda ndugu zangu vilikuwa vibaya sana sana. Maanake pale katikati ya buttock na buttock palitoka kidonda, alafu kikawa kina shimo, kimechimbwa. Yaani kiasi kwamba unaweza kuweka maji yakakaa. Alafu ilikuwa maumivu makali sana. Siwezi kukaa, siwezi kulala chali. Mpaka nikasema hii nini sasa? Lakini sasa kwa sababu najua Mungu yupo na anatenda, nikasema hapana, nitatoka tu hapa. Sasa hiyo kidonda hicho bed sore, anaita bed sore cha kwenye makalio. Hata madaktari kwa kinawachanganya, hawajui wanatibu vipi. Sasa ikawa leo anakuja daktari huyu, kesho daktari huyu, kesho kutwa anakuja hao watatu. Sasa kwa wanafanya kama vile kichwa cha mwendawazimu. Yaani kila mtu anakuja na idea yake. Mpaka akafikia sasa kuna mmoja anakuja na nani? Vinegar. Wananiwekea vinegar. Kwa namna fulani ilinichanganya sana kusema kweli.
Lakini nikasema hapana, nitatoka tu. Maana mimi naangalia sana Emmanuel TV. Naona jinsi Mungu anavyotenda. Kwa hiyo nikajipa moyo tu kwamba kwa kuwa Mungu yupo na anatenda na ameniumba kwa mfano wake, ananipenda sana, nitapita tu. Sasa kuna yule daktari wa mwanzo kabisa ambaye ni rafiki wa mdogo wangu akapelekewa picha, kuulizwa kama anaweza katibu, akasema yes, tena mimi nitatibu kwa asali tu, asali mbichi. Ile mimi kaniingia kichwani, nikasema kama huyu ana confidence namna hiyo, huyu ndio daktari huyu. Kwa hiyo nikawashauri ndugu zangu wanipeleke kule, wakanipeleka.
Naomba tusikie kile ambacho binti yako alikifanya na baadaye ukapata kufunguliwa. Binti, karibu uweze kutusaidia zaidi, ilikuwaje mpaka Yesu akafanya kwa ndugu yetu hapa?
Asante. Shalom kanisa. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu wa babangu wa kiroho Nabii Sanga. Kwa kweli yani ametenda makubwa sana katika familia yangu. Haikuwa rahisi. Yaani kweli nimeamini kwamba pale akili zetu si akili zake, wala mawazo yetu sio mawazo yake. Kweli nimemuona Mungu yani kupitia baba yangu. Haikuwa rahisi. Ni kweli kwamba alianza ICU siku 11 akiwa yani hajui chochote. Yani ukifika pale anapumulia na oxygen, yani kaikoa mipira kila kona. Kwa hiyo sisi wenyewe yani mpaka madaktari wenyewe ndio walikuwa wanasema jiandaeni tu. Kwa hata sisi wenyewe yani tulikata tamaa kabisa, yani familia nzima yani ilikata tamaa, tulijua tu kabisa kwamba tayari tunaenda kuzika. Lakini Mungu ni mwaminifu, kama vile ninavyosema kwamba mawazo yetu si mawazo yake, wala akili zetu si akili zake. Kweli tumemwona Mungu. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nakumbuka dadi alikuwa si anaona watu, mimi nilikuwa niko Mwanza kwa sababu nilisafiri kwenda Mwanza ili kwenda kumsaidia. Kwa hiyo ilikuwa ni ile Jumatano Alhamisi nilifika hapa. Nilipofika hapa nilimueleza dadi kuhusiana na hali yake, lakini mimi mwenyewe ndani ya moyo wangu yani nilikuwa nimejaa hofu kabisa, yani nikajua kabisa baba kwamba anakufa, yani kwamba ndo tayari. Kwa hiyo baada ya kumwambia dadi, dadi akaniambia hivi tu, ondoa hofu. Dadi akaanza kuniombea. Sasa lakini hata dadi akati ananiombea, yani kiukweli mimi hata imani yangu yani ilikuwa tayari, yani ilikuwa ni kufa kufa tu, yani nilikuwa naona tu yani baba ndo tayari tushampoteza. Sasa nikasema hivi dadi anajua, lakini hali ya baba yani anaopitia, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana, yani haielezeki. Baba zangu wadogo wenyewe walikuwa yani wakija hospitali tunaangaliana kwanza usoni, yani kwamba aliyelala hospitali ni nani. Kwa hiyo tunaangaliana, je, hali ikoje? Kwa hiyo tukiona kwamba yani iko vizuri vizuri ndio unakuta mtu anaingia anaenda kumuona. Lakini tukiwa kama kila mtu ana hofu anasema hivi hapana, hatuendi kumuona. Basi nilipofika hapa dadi aliniombea sana sana. Na namshukuru Mungu, yani baada ya hapo aliweza kutoka ICU, na alivyotoka ICU na siku wakati dadi ananiombea yalikuja akalipuka akasema kwamba hawezi kupona, mnajisumbua. Yani waliongea vitu vingi tu. Na baada ya hapo dadi aliniombea tena, mpaka alinipaka mpaka kitambaa, akaniambia chukua hichi kitambaa weka hapo kwenye kifua. Akaniambia ondoa hofu. Lakini kiukweli yani mimi dadi pamoja na kwamba vile aliniambia kwamba ondoa hofu, lakini mimi bado nilikuwa na ile hofu. Yani kiasi kwamba yani nilikuwa naona kama mimi vile baba yani mimi ndo nammaliza, yani kwamba anatakiwa afe. Kwa hiyo shetani ni muongo sana. Lakini namshukuru Mungu kwa kweli. Yani mpaka hapa alipofikia ni ushuhuda unaoishi.
Kanisa, tumpigie Yesu makofi wote. Hebu rudisha utukufu kwa Yesu kwa makofi. Pigie Yesu makofi, glory.
Time for deliverance. The man of God, Prophet Sanga.
Simama, simamisha. Yes. The power is in Nini baba yake mkubwa? Muulize. Kwa sababu tunaokoa roho baba yako mkubwa. Baba yako mkubwa tunaokoa roho yake kupitia wewe. Can you ask him what they want to do? Nani muulize.
Tunataka kumuua.
Kumuua nani? Nataka kumuua nani? Eh? Nataka kumuua nani?
Manju, Manju, Manju.
Nani? Amefanya nini mpaka afe? Kwa nini nataka kumuua?
Sumbua.
Anasumbua nini?
Sumbua.
Eh? Anafanyaje?
Anatusumbua.
Anasumbua kwenye nini? Anasumbua nini? Eh?
You are standing before who? You must go right now. I'm talking to you. The more you get deliverance, the more Manju is getting deliverance there. Yaani stroke unakwenda kupona ile stroke. Stroke.
Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Haikuwa rahisi. Kitu kingine pia napenda kumshukuru Mungu. Kuna siku hapa dadi aligawa matunda, akasema kama una mgonjwa nyumbani ili tunda anaenda kupona. Mimi kulikuwa na anti yangu ambaye kesho yake asubuhi alikuwa anasafiri kwenda Mwanza. Na mimi kitu kingine ambacho kilikuwa kinaniuma sana ni kwa nini baba alikuwa hataki kuja huku Dar. Nayo pia ilikuwa ni vita kubwa sana. Na kweli ile siku ile tunda mimi nikasema sitalila, na nililishika ile tunda kwa uchungu sana. Nikamwambia Mungu anabisanga kila siku nakuja hapa kanisani, nahitaji kukuona kupitia hili tunda. Na nikasema na hili tunda linaenda Mwanza, ninachokitaka baba arudi huko. Kwa hiyo baada ya baba kula lile tunda alinipigia simu na alinishukuru sana, akaniambia mwanangu nashukuru sana. Yaani baba alishukuru yani kiasi kwamba mpaka mimi machozi yalinitoka, kwa sababu yani niliona ile shukrani yake kwamba inatoka yani ndani ya moyo wake, kwamba yani amepata kitu ambacho yani alikuwa anakitamani yani muda mrefu sana.
Swali ni kwamba je, Mr. Manju ulikula hilo tunda kweli kufikia?
Nilikula kwa furaha zote. Kwa sababu najua linatoka hapa na hapa sinapajua. Na babangu kiroho namjua ni mkweli. Na Yesu uko ndani yake. Nimepita sehemu nyingi jamani, napajua hapa. Nikisema hivyo na maanisha stani.
Kwa hiyo ni kweli kwamba hilo tunda alipokula na kweli kwamba alikuwa na furaha, kwa sababu jinsi alivyonipigia simu pia kunishukuru, yani alionyesha kabisa kwamba yani amepata kitu ambacho yani hakuwa amekipata yani kwa muda mrefu, yani kama vile alikuwa anakisubiria.
Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus.
Pigie Yesu makofi.
Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
He will never change.
Hawezi kubadilika.
The problem, us men of God,
Tatizo sisi watumishi wa Mungu
we are looking more money, not helping people.
tunaangalia zaidi fedha, sio kuwasaidia watu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
When this woman, she came,
Baada alipokuja huyu mwanamke,
babake alikuwa yuko ICU, lakini ilikuwa ni one on one, nakumbuka ilikuwa Alhamisi na Jumatano na Alhamisi. Nilimwombea, demons confess everything that they have done. After being delivered,
baada ya kufunguliwa,
after 3 days, nikasikia kwamba ametoka ICU.
baada ya siku 3,
So remember one thing.
Kwa hiyo kumbuka kitu kimoja.
You don't need things, you need Jesus Christ.
Hauhitaji vitu lakini unamhitaji Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You need Jesus Christ.
Unamhitaji Yesu Kristo.
Congratulations, my lovely son. I love you so much. I love you so much. Thank you for great encouraging word.
Thank you, Jesus.
That Jesus, he loves us so much.
Thank you, Jesus.
He loves us so much. Thank you, Jesus.
Thank you so much.
What the word you have to church?
Ni neno gani ulionalo kwa kanisa?
Jamani, nawaambieni Mungu yupo, na mkumbuke ya kwamba Mungu wele kuumba mbingu na nchi, akatuumba sisi wanadamu na akaamua utuumbe kwa mfano wake. Ni heshima kubwa sana ametupa, ni upendo mkubwa sana. Ikumbuke ya kwamba viumbe ameviumba vingi vingi, kwa sababu angeweza kuwafanya tembo wakawa na paa kama tulivyokuwa nayo sisi, lakini akatuchagua sisi. Sasa kinachoshangaza sasa ni pale mwanadamu anapomkana, kwa sababu katika hali halisi kabisa ni kwamba yeye anatupenda sisi zaidi kuliko sisi tunavyompenda yeye. Kwa nini? Kwa nini? Hatutakiwi kuwa hivyo. Tunatakiwa kumweka karibu sana, kweli kabisa, na anaweza na anahitaji.
That word. He is mighty to save us. Can you stand up, church?
Ana uwezo wa kutuokoa. Kanisa, unaweza kusimama.
Give God thank you. Give God thank you.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Give God thank you. Clap ahead to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Give God thank you. Give God thank you. Give God thank you.
Mpe Yesu shukrani.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.